Kwa jina langu naitwa Yusuf Nicodemus Masai. Namshukuru Mungu kwa mambo makuu aliyonitendea kuja ndani ya kanisa hili. Mimi nilikuwa nasali hivi kabla ya kuja humu nilikuwa nasali kanisa tofauti na hili. Lakini baada ya kuja katika kanisa hili nimeona mambo makuu ambayo Mungu kanitendea pamoja na mke wangu.
Wow.
Wiki mke wangu naye akaniambia twende na mimi nikusindikize.
Unasikia wewe ambaye uko hapa peke yako kama hujaoa au hujaolewa. Baada ya hapo na yeye akasikia hamu mwenyewe akasema anakuja.
Baada ya hapo akaniambia hakutaka kwamba anakuja kwa kujitoa, ila alikuja kama vile ananisindikiza.
Sawa kabisa. Ndio tunaanzaga hivyo.
Alikuja tukasali, lakini tulivyomaliza ibada tulivyoenda nyumbani akafurahishwa na kanisa, maana kuna ibada za madarasa. Mtu unafundishwa kitu unakielewa na kukishika.
Sawa kabisa.
Hicho ndicho alichofurahi. Akasema
Hayo makofi ni kama ya mkomba, bado ya Mungu.
basi na mimi nitakuwa naenda, lakini bado sijajiandaa kikamilifu.
Kwa kifupi sasa.
Kwa kifupi, baada ya kusali mimi na mke wangu hapa kwa muda mrefu tumekosa mtoto. Baba Nabii alituombea hapo. Akasema hivi, mnapokuwa mnaomba mjitahidi kuomba, hata mkishindwa kuomba Mungu wa Elia, Isaka na Yakobo, muombe hata Mungu wa Baba Nabii Samson Mboya utusaidie tupate mtoto. Baada ya kuongea hivyo, Jumamosi tukaja, akatupa wiki. Jumamosi tukaja tukasali, akatupa wiki 4, tukaenda nyumbani. Baada hapo tukarudi kanisani, akatuombea. Baada ya kutuombea akatuambia twende tukanunue nguo za mtoto.
Wakati anawaambia, unasikia neno la imani hilo, wakati anawaambia mkanunue nguo za mtoto, tayari mimba ilikuwa.
Hamna mimba wala tuna matarajio yote, tumeshakata tamaa.
Na uliambiwa ununue nguo za mtoto gani?
Tuliambiwa tu tukanunue tu nguo, hatukwambia nguo za mtoto gani. Ni kwake akatuambia mnapotoka hapa mmeshaombea.
Na ulipoambiwa hilo neno wewe ulijiwazaje, ulijifikiriaje, ulionaje, ulichukulia vipi?
Kwa kweli mimi niliona kama vile naongea kitu ambacho yani hakijaniingia hata akilini.
Ukaona huyu naye ni kama amechanganyikiwa vile.
Yaani
Imani wakati mwingine inakuonyesha kama haziko sawa sawa,
kwanza nilidharau, hamna shida baba, tutafanya hivyo.
lakini ukapotezea.
Nikapotezea. Lakini nilipotoka hapa mke wangu alikuwa
Amelishika yeye.
amelishika hilo. Tulipotoka hapa kufika hapo Joshoni, tunaenda tunaita bajaji twende nyumbani.
Joshoni hapo.
Yeye akasema ngoja mimi nikanunue nguo. Nikamuuliza unaenda wapi?
Unaona imani ya wanawake tofauti na ya wanaume. Hebu tuwapigie wamama makofi, maana leo pia ni siku ya wamama. Haleluya. Imani ya mama inaweza ikahamisha mlima. Baba amepotezea, anaambiwa kanunue nguo wakati haoni hata teneti limevaliwa. Lakini mama anasema mimi naenda bwana, nanunua. Tunatofautiana kwenye imani. Ndio unaona wamama ni wepesi kuamini, wababa ni wazito kweli kweli, lakini wakiamini wameamini. Mungu awabariki wa baba. Hebu wapigieni makofi wa baba. Mbona wenyewe mmewakunja makofi?
Baada ya hapo akanunua nguo tatu za 300 300
Akanunua zile tu za mtumba za kawaida, lakini tule tuzuri tuzuri alitotupenda.
za mtumba za kawaida za 300 300. Anato anatufuata, nimwambia jina
Jamani, hebu simama kidogo. Unajua muda zingine inabidi tusisikilize tukiwa tumesimama, eti mpaka anakuja na ushuhuda wake kwamba ngoja muone. Yaani yeye alichukulia neno la imani akaenda akanunua tule tunguo. Nataka nimuulize huyo mama, hebu mpe maiki. Ulinunua tunguo ili mradi au ulienda ukatupenda ukatuona ndio hutu hutu?
Nilitupenda nikasema ututumaki, nilikuwa napenda mtoto wa kike.
Hebu tuone, tuweke vizuri utuonyeshe. Ndio ulitonunua kabla ya mimba. Hako hako kanyela mumo. Jamani, hiyo ni imani.
Unawaza namna ile nguo itakavyomkaa mtoto au unawazaje wakati unanunua?
Nilikuwa nawaza nguo itakayomtosha mtoto, na niliwaza kilo za mtoto nitakayezaa zitamtosha. Na hata hiyo siku najifungua nilimvalisha nguo hizi na zikamtosha kabisa.
Hey! Hey! Halo! Hiyo ni imani ya ajabu. Hebu cheza kidogo namna hii. Baada ya muda gani ikawa kweli?
Baada ya miezi 8
Mambo yakawa mambo.
mambo akawa mambo, lakini hatukuamini kulingana na kwamba tulikuwa tumeshakata tamaa.
Bado tena ikawa nzito kwamba hivi ni kweli au ni ule uvimbe umekuwa.
Wote hatukuamini, mama hakuamini, hata mimi pia sikuamini. Eneza.
Ameshabarikiwa na baba nabii.
Ameshabarikiwa kabisa.
Haleluya. Jamani, hebu mweke vizuri tumuone na picha yake tumpate vizuri. Jamani, huyo ni mtoto wa muujiza. Mungu wa baba nabii ametenda.
Naomba kabisa, cha kwanza, unapokuwa katika madhabahu, unapoingia katika kanisa kama hili, cha kwanza naomba uamini, umwamini mtumishi wako wa Mungu kwanza. Cha pili, amini madhabahu yako. Cha tatu, inatakiwa uwe na imani, uamini. Kama umekosa, vumilia. Kwa imani yako Mungu atakutendea.
Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Asante sana, Mungu awabariki. Nina dakika chache kabisa. Mama, unataka kusemaje?
Wapendwa wa Mungu, napenda kuwashauri wote wanaosumbuka na matatizo ya ndoa, uchumi, biashara.
Udumu milele mwenye neema kuu.
Mtumishi wa Mungu yupo, Mungu kamweka mahali hapa Geita ili kusaidia shida za watu. Mungu kaona Geita kuna watu wenye shida. Kwa hiyo nakushauri mtu uliye na shida mbalimbali, na ukaribishe hema ya kinabii, utakutana na mtumishi wa Mungu, atakutamkia neno la kinabii, ukiamini na itakuwa. Mungu hapa anajibu wakati kwa wakati. Hatutaki maneno maneno, tunataka neno la Mungu tu, neno la kinabii.
Amen. Maneno maneno yametosha, sasa tunataka neno. Mungu anasemaje? Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu.